Tunalishukuru jina la Bwana tukiwa ndani ya Eric Mukabwa channel na ndani ya
Amen. Mtumishi Dalmas.
mtumishi, inakuwaje?
Dalmas. Iko fiti.
Salimie bwana.
Unajua si kanisa nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio salamu yetu ya wakati wa kanisa.
Lakini hata mimi najua nataka kunifundisha. Tumeanza kufunzana lini maneno? So leo mazee, mnajua kawaida yangu mimi ni kuwaletea vitu za Kingdom of God. Na leo tuko na mtumishi Dalmas.
Ash.
Dalmas, kwenu ni wapi?
Kwetu ni Bungoma.
Bungoma.
Yes.
Na kula yako kuko.
Si ndio? Nimewahi kula kuku hata mzima peke yangu, mzima nikamaliza. Unajua kuku ni tamu sana. Haswa kienyeji.
Sasa mtumishi Dalmas, leo mimi nataka tuongelelee mambo ya Mungu na vile watu pia wanasema.
Yes.
Unajua pia lazima tuangalie vile watu wanasema.
Ali kweli.
Juzi tumekuwa na nani anaitwa nje Karanja. Unajua Karanja?
Karanja.
Karanja Films ni nini? Akasema siku hizi watu wanataka kuambiwa vile wanataka. Ni ukweli?
Unajua wanadamu ni wale wale. Mwanadamu akiona kitu mzuri anatamani. Akiona kitu mbaya atachukia. Na hata mwingine hiyo kibaya bado atafanya nini? Atatamani.
Yeah.
So wanadamu tuko wengi na kila mtu kuna vile amejiweka na kuna vile anaishi. So hatufanani.
Alikuwa amesema ati siku hizi hata kanisani washirika wanataka kuhubiriwa vile wao wanataka.
Yes.
Kuhubiriwa vile wao wanataka na ile kitabu wanataka.
Oh, wanataka uhubiriwe, pokea muujiza, pokea uponyaji, na mtu mwenyewe haendi kazi.
Yani
Hiyo ni ngumu. Utahubiriwa, utaseeka bro, ukingojea hiyo pokea, utapokea kama.
So you mean lazima ufanye kazi.
Mimi waje nikwambie, kama mimi mtumishi Dalmas nahubiri katika nyimbo. Mtumishi Dalmas ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na mimi nahubiri kulingana vile Bwana, Roho wa Bwana amenijalia. Wewe ukitaka unungunike, ukitaka ukasirike, ukitaka unichukie, ukweli nitakuwa nimekuambia na ninaenda shughuli zangu. So wewe mwenyewe ndio utafanya uamuzi kama utafanya vile nimesema ama utafanya kulingana vile unataka. Unajua ni kama Biblia tuko nayo. Tutafungua maandiko tunasoma. Tukishasoma wewe mwenyewe utafuata neno ama utaachana nayo. Uamuzi ni wako.
Lakini sasa unajua
Sasa mimi kama ni mimi, tukiwa nyumbani mwa Bwana, mimi nitakwambia ukweli. Wewe mwenyewe utaamua utafanya gani. Ufuate ama usifuate. It's okay. Bora mimi nimeshanawa mbele za Bwana, nishakwambia ukweli, nimeenda shughuli zangu.
Haya, na hii kurukaruka.
Yeah.
Wameuliza maswali about hii kurukaruka. Hii ni injili gani ya kurukaruka? Kwa matope, kwa miti, kwa fanya nini, mabango, hii ni injili gani hii?
Okay.
Kuna maswali, a lot of questions. Hii injili ni injili gani?
Ni vizuri waulize na tuwajibu, kwa sababu tusipowajibu watatuchukulia kinyume vile sisi tumefanya.
Ni kama tuelewe ama muelewi.
Yes. Sasa mimi kuruka, inajua kila mtu anaruka kwa staili yake. Mtu akicheza wimbo ya reggae, mtu akicheza wimbo ya reggae anaruka.
Usisonge sana, songa kiasi.
Na kuna staili ya reggae. Mtu akiwa nyumbani mwa Bwana anacheza,
Lakini pia ujue reggae kuna za gospel. Ni venye nyinyi hamuelewangi message.
ni kweli, lakini nakueleza kwamba yana kutaka unielewe. Kuna bongo bado watu wanaruka.
Yeah.
Ni kwa nini wanaruka? Ni kwa sababu kuna ile style yake ya kuruka ile wimbo. So sisi pia, sisi kama mtu kama mimi, ukiangalia vile nimevaa hii, njia moja natuma watu wasome hapa, wasome ni Mtumishi Dalmas YouTube channel, subscribe, whatever, support. So wakiangalia hapa hivi, mtu aende kwa simu yake na angalia YouTube, tayari atapata nyimbo zangu. Akishapata nyimbo zangu atasikiza. Kuna ile itatia moyo, kuna ile itatia mwingine tumaini, kuna yule ambaye atafurahi aseme ah, kumbe nyimbo mzuri ziko mahali hapa na mimi sikuwa nazijua.
Yeah.
So njia moja pia mimi natangaza Yesu kupitia kwa hii mapango.
Kweli.
Yes. Yeah.
Sasa hizi si ati ni mzaha na
Unajua kuna siku ile bana, unajua nilikuwa pale sio wapi, mtu akasimamisha, unajua mimi natumianga pikipiki kidogo, si ndio? Mtu akasimamisha kajua ni labda ni custom. Sasa kumbe huyu mtu shida imepiga yeye, imenyorosha yeye bwana. Ananiuliza, wewe ndio mganga? Nikama ah bwana, sasa mimi mganga nimetoa wapi? Mimi sio mganga. Kaniambia si hivi vitu ukiandika hivi ni wa waganga. Nikamwambia hapana, soma kwanza. Sasa the same same watu wanaweza hukumu waseme kitu ambacho haifai. Na mimi nikamwelekeza nikamwambia hii si mganga, mtumishi Dalmas mwimbaji wa nyimbo za Injili. So usihukumu kitu ambacho hujajua.
Na Dalmas, kuna vitu mimi ambavyo mi most of the time naambianga audience yangu, mi kuna vitu najua wao hawajui, kuna vitu wanajua mimi sijui.
Yes. Uliza bro. Wanajua na yeye hujui.
Mimi Dalmas nataka unielezee hii injili ya toa ndio upate, toa ubarikiwe.
Toa ubarikiwe. Toa inuliwe.
Injili gani hii? Tuelezee. Nataka nijue hii injili ya kutoa pesa yangu ya salary ndio mimi nibarikiwe ni injili gani? Kani ukweli pia mimi nifuate, kwa sababu mimi nimekuwa kichwa ngumu.
Unajua Biblia inasema mkono toao ndio barikiwao. Haikukosea, ni kweli. Unatoa kwa hiari.
Kitu cha kwanza ni kwa nini? Kwa hiari. Kwa hiari ni wewe mwenyewe umetoka kwako. Unajua sadaka kanisani mkileta, amkwangi mnakuja kutoa, mnakuja kupeana. Mnatoleanga nyumbani. Ukiwa nyumbani unasemanga mimi naenda kutoa sadaka ile 100, utakuwa ushatoa tayari. Moyo imeshatoa, mpaka mkono ishatoa, ushaipanga umeweka kando. Sadaka unakuwa tayari ushatoa. Inakuwa tu unakuja kuleta nyumbani mwa Bwana sasa. Umeelewa? Sasa kutoa ubarikiwe sio shida. Ukitoa utabarikiwa ndio, lakini usitoe pasipo kwa hiari yako.
Kwa sababu najua word ya God iko dhahiri kuwa Mungu anabariki hadi yule mtu ako nyikani kule amefungwa na anaweza akamtoa. Ingekuwa ni hiyo sheria, na mimi najua Christ alikuja na kutoa sheria ile ya Musa ili kila mtu akue free kwenda mbele za Mungu akaseme nataka hii, nataka hii.
Yeah. Unene na Mungu direct, yeah. Sio tupitie kwa mtu.
Kwa sababu hizi vitu za kutoa ndio ubarikiwe zilikuwa wakati wa Musa, wakati walitoa ile pazia la hekalu yalikuwa limevunjika, lakini wakati Yesu alikuwa kwa mtu wa mateso akasema yote na yamekwisha, na pazia za hekalu zilifanya nini?
Yeah. Sikakatika.
Zikakatika. Hiyo ndio ilikuwa na ruhusa ya kila mtu, Muislamu, Mkristo, ni nani ni nani, ako huru kwenda mbele za Bwana aseme I am here, I am here before you, I want you to forgive me and to give me anything I want.
Uko huru kumunena na Bwana. Mungu niko hapa. Yes.
Lakini sasa hii ni mshahara wako wa 10,000, leta yote kwa madhabahu
Ah. Hiyo injili inahubiriwa wapi?
upate kazi.
Ngoja kwanza yote. Mimi nifanye kazi.
Mimi nilikuwa naongelea hiyo yote, sikuwa naongelea hii ati
Sikiza ndugu yangu. Yaani mimi nifanye kazi ya shamba boy mwaka mzima, nitembenge mguu nikienda mwezi mzima, nikienda kirudi, nikienda nirudi. 30 days and above.
Yes.
Wengine hata walipwa tarehe 10, yaani mwezi na siku 15 juu. Nipewe elfu zangu 10, hadi nipeleke nyumbani mpate nibarikiwe.
Upeleke kwa madhabahu zote ndio upate kazi ya 100,000.
100,000 hiyo inatoka wapi hiyo kazi?
Alafu funny
Ah, hiyo kazi inatoka wapi kwanza? Huyo mtu anakupea kazi?
thing, mimi siongei kama hater kwa sababu pia mimi na believe mimi ni mtumishi wa Mungu, hiyo na believe hivyo. Lakini ile kitu mimi naona ni unfair sana. Wewe kama mtumishi Dalmas, wakati unataka kununua gari ama wakati unataka kununua shamba tukuchangie, lakini wakati mimi nataka pesa ya kwenda hospitali, uwe njoo tuombe, tufunge na kuomba.
Yes. Sasa shida iko hapa. Shida sio wale watu wanaodanganya. Shida ni sisi wenyewe wa Kristo.
Wale tunakubali.
Kwa sababu mimi nimekuja kanisa yako leo. Ama sasa nikupe mfano. Nimekuja kanisa yako leo. Mimi sikujui. Sijui kama uko na kazi, sijui umefukuzwa, sijui umefungiwa nyumba, alafu nakwambia utoe ubarikiwe. Nasema toa ubarikiwe. Wale wanatoanga sio wale wako naye.
Lakini si yule wengine hawana.
Ngoja, wale wanatoa sio wako naye. Wewe kama una utaleta nini mbele?
Si unaambiwa ende ukope.
Utaleta. Atukope.
Si unaambiwa ende ukope ulete utarudisha.
Sasa wewe ndio umeenda kwa ile kanisa ambayo unashurutishwa utoe. Toka huko. Umeenda kwa biashara bwana. Umeenda mali, hiyo ni biashara watu wanafanya.
Hii ni duka, hiyo ni duka.
Ah, wewe unaenda kwa duka ya mtu utakosaje kununua? Wewe kama umekuja kwa duka yangu si lazima utoe. Unajua kuna tofauti ya kanisa na kuna tofauti ya biashara.
Sana.
Mtu amefungua biashara, anauza chumvi, anauza maji, anauza kifakio, anauza kitambaa, anauza pete. Hii ni biashara, hiyo ni duka ya biashara. Alafu anataka aonwe kidogo. Sijui anataka kuona nini. Unasikia mtu anasema nataka aende wanione kidogo. Kwani wamuone ni nini? Amekosea nini? Na nini yenye achaona yeye mwenyewe ndio aende wamuone. Hii ndio kitu inapoteza watu. Watu wanafuata unabii, wanatafuta baraka, watafuti Mungu.
Wa.
Ndio sababu unaona wananyang'anywa usiku na mchana.
Tuko hapa pande tuko
Wacha nikuibie siri. Bado wacha waambie watu ukweli. Unajua kwa sababu watu wenyewe wanajipeleka. Mimi nikifungua sasa mimi nikitaka, sasa mimi nikitaka kanisa haina fungua bwana. Ah, naenda pale, naenda saa hii mimi ni mwimbaji tu.
Sai wewe ni mtumishi, sai wewe ni mtumishi wa ukweli na mtumishi wa ukweli.
Mwimbaji tu, mwimbaji tu, mwimbaji tu. Lakini
Lakini unaweza kuwa unaweza amua tu kuwa uongo.
saa hii nakuwa uongo, saa hii naingiza pesa, mamilioni ya pesa, nanunua gari mzuri, wewe mwenyewe umeleta, utangojea baraka mpaka useeke, na mimi bado naendesha gari kubwa ile mwenyewe unaniwekea mafuta kila siku. Si ni biashara?
Tuko hapa pande ya National Theatre, tuko na mtumishi Dalmas. Ukiangalia hapa mtumishi Dalmas YouTube, subscribe, support, namba yake ndio hii hapa.
YouTube channel. Yeah. Yeah.
Mtumishi Dalmas, nataka uangalie pale, waambie watu wale wanadanganywa na wanasikia cha kufanya tukimalizia hapo.
Yes. Sikiza niwaambie. Kama unataka Mungu, Mungu utamtafuta na anapatikana. Na kama unataka miujiza, Enda kwa makanisa za biashara ziko. Siko mingi sana, utadanganywa na utaibiwa. Wacha bado hujaibiwa, utatambia ndio use shamba ulete. Kwa sababu hiyo ni mwanabiashara. Usipo wewe uhusiano wako na yeye ni pesa yako na yeye. Kama wewe utoi pesa kwa kanisa yake na ni biashara yako nayo, hakuna mahali utamfaidi na uhusiano itaisha.
By the way, mtumishi Dalmas, watu wangu, mtumishi Dalmas yeye ni msee ambaye ako na bidii sana na hii gospel na kutangaza hii injili ya ukweli. Na hapa mtumishi Dalmas alikuwa ameniambia hana kamera. Si kweli?
By the way, kamera sina.
Hana kamera, hana simu.
Hata hii microphone hii yenye natumia sina.
Mimi mwenyewe natumia simu na hata mimi simu mmeona nimenunuliwa na Presenter Ali. Naomba tu kama kuna mtu mmoja tu pale wa kuamua anunulie mtumishi Dalmas simu tu ya shilingi 15,000.
Simu tu. Itanisaidia kurekodi.
Si kweli? Then afanye content zake za injili, atukuze Mungu, watu wafurahie huku nje, aruke kama Daudi.
Itanisaidia kurekodi.
Hii mtindo wako ni wa Daudi, si ndio?
Unajua ukweli lazima ifikie watu. Unajua watu kwa giza. Alafu shida moja ni watu hawataki Mungu bro. Ukitaka pesa enda Illuminati. Sawa? Nataka niwasaidie.
Hiyo ni topic nyingine.
Oh, hiyo topic nyingine.
Hiyo ni topic nyingine.
Oh.
Sasa tufanye hivi. Nataka tufunge hiyo Dalmas hata maliza saa hii. Dalmas, ambia watu wanakupata wapi hata kama wanasoma. Waambie vizuri mahali wanakupata tufunge.
Okay. Before ulikuwa umenikata siku nimemalizia hiyo nini.
Maliza basi alafu useme.
Mimi nasema hivi. Wewe ukitaka kanisa ya biashara siko. Ukitaka kanisa ya Mungu iko. Kanisa ya Mungu unatoa kwa hiari. Kanisa ya Mungu usurutishwi. Kanisa ya Mungu lazimishwi. Kanisa ya Mungu wanahubiri toba, injili ya kweli na kumwelekeo ambao wa Yesu Kristo. Lakini kama utaenda kuambia tu ubarikiwe, uinuliwe, ufanye nini, hiyo ni uongo toka huko. Wewe huwezi kutafuta kazi, una kazi, uende uuze ile kitu uko nayo kwa nyumba, ulete kanisani, alafu utarajia ubarikiwe, ni ngumu. Tembea hata mguu, enda tafuta kazi kwanza, fanya kazi, pata pesa yako, ndio utakuwa umebarikiwa. Baraka ikujangi kutoka mbinguni. Mungu asishuka aseme nimekubariki.
Amen. Amen.
Baraka inakuja kulingana vile mwenyewe unajitoa na uhusiano wako na Mungu na umeenda kanisa ya ukweli.
Amen.
Na mimi naitwa Mtumishi Dalmas YouTube, naimba nyimbo za Injili na bado tunachekesha watu katika hali ya comedy. Unajua nimeenda kufanya kazi na Fashida, ile kipindi ya Fashida, nimewahi act huko.
Wacha kweli, lakini umeenda mbali.
Nimewahi act huko. So ile ilifanya nikaanza kuact kwa sababu napenda kukaa na watu wakicheka, na nikafungua channel nyingine ya kuchekesha watu kidogo, ndio DW Comedian.
Oh, ndio hii ya nyuma hii.
So hiyo ndio nyuma. Ukitaka kucheka kidogo ni
Oh, ndio hii ya nyuma. Hapa ni community. Ukitaka kucheka focus na hapa.
DW Comedian, yeah.
Ukitaka kusifu Mungu na yeye sifu hapa.
Yeah, ni hapa hivyo, yeah. Na Mungu atakubariki.
Amen.
Na wakinunulia simu nitashukuru. Naenda kuambia bwana.
Hiyo tu hivyo.
Namba iko hapo, waseme tumetoka kwa Mukabwa.
Namba ndio hii basi.
Kuja waseme tumetoka kwa Mukabwa na tumeamua kusupport.
Kabisa.
Support itakufikia, nitakwambia yule ameamua kusupport.
Amen, amen.
Asante. Mungu awabariki sana.
Leo tumekuwa na mtumishi Dalmas. Kama kawaida mimi huambia kuna watu wengi kama mtumishi Dalmas wanatakanga support. Na mimi nakwambia aje, ukisubscribe, ushare, ucomment, manzie weka comment poa, at least tukikuwe na mradi wa kuupload vitu zingine mpya, vitu nzuri ili tuendelee. Ukinisupport mimi saa hii, kuna mtu hapo kawaida nawaambianga anataka support yangu. Wakati niko juu niko na uwezo wa kumsaidia kupitia support yako, pia yeye atapata nini? Atapata help. Bye bye. Shalom. Shalom.